Majina naitwa Daniel Akondo Molo, ni mteule mgombea udiwani kata ya Koryo. Mimi nikifanikiwa kupata nafasi hii, changamoto zilizopo ndani ya kata hii ni nyingi sana, lakini vipao vyangu mbele vitakuwa ni vipao mbele vya kwangu vitakuwa ni kama vitatu. Cha kwanza itakuwa ni elimu, cha pili miundombinu, cha tatu afya. Nikizungumzia miundombinu kwa sasa hivi barabara zetu kama mnavyoziona huwa ni barabara mbovu sana, ambapo mara nyingi tunashindwa kwenda mahala fulani kwa sababu ya uharibifu wa barabara. Na kuna barabara zingine ambazo hazipitiki kabisa kwa sasa hivi. Hayo yote inatakiwa mimi nishirikiane na wananchi pamoja na halmashauri yangu ya wilaya Rorya ili kuthibitisha ni kwamba hizo barabara zinaweza zikapitika kwa muda unaotakiwa. Kipaumbele cha pili ni elimu. Elimu, mfano shule yetu ya sekondari Nyanduga. Hii kata ni kata kubwa, ile shule ya sekondari ya Nyanduga ni kama vile imeshazidiwa na wanafunzi. Inatakiwa tufanye jitihada ya dhati kabisa ya kuweza kupata shule ya pili katika kata yetu hii ya Koryo ili iweze kuwapunguzia adha wale wanafunzi wanaorundikana kwenye shule ile ya sekondari Nyanduga. Kipaumbele cha tatu ni afya. Afya, mfano kama kijiji cha Nyanduga toka uhuru ianze bado hakina zahanati mpaka sasa, na watu wanahangaika, wanatoka kijiji kingine kuja kijiji kingine kwa ajili ya kutafuta huduma ya afya. Kwa maana hiyo, mimi nikiingia halmashauri nitashirikiana na viongozi walioko halmashauri na kujenga hoja na kuomba halmashauri ili iweze kutupa msaada na kushirikiana na wananchi walioko kata ya Koryo tupate zahanati ndani ya kijiji hiki cha Koryo. Kwa maana hiyo, mimi nina imani tukishirikiana na wananchi tukawa wamoja na tukipeleka hoja yetu halmashauri kwa kushirikiana na viongozi waliopo hususan mkurugenzi wa halmashauri wilaya ya Rorya, yote haya tunaweza tukayatekeleza kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaongozwa na ilani. Kwa hiyo na imani kubwa sana na chama changu na imani kubwa na viongozi waliopo madarakani ni kwamba wataweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-30 kama inavyotekelezeka. Kwa maana hiyo, mimi hapa Koryo vitu ambavyo naona ni msingi sana wa kuweza kuanza kuzungumzia au kupigania ni vitu hivyo ambavyo nimevitaja, mfano shule, barabara na kituo cha afya. Pia kuna maji tunayo, lakini ni maji ambayo huwa haitoki mara kwa mara. Kwa hiyo endapo nitaenda pale halmashauri nitaanza kufuatilia nijue tatizo ni nini kinachokwamisha hii haya maji yasiwe yanapatikana mara kwa mara. Nina imani nitashirikiana nao viongozi walioko mle halmashauri, wanaweza tukaweza tukatatua changamoto hili la uhaba wa maji katika kata yetu hii ya Koryo. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kuniteua kuwa mgombea udiwani kata ya Koryo ili niweze kupeperusha bendera ya chama. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Pengine sasa unatoa wito gani kwa wananchi wa kata ya Koryo ili uweze kukamilisha au kutatua changamoto zao?
Kwa kweli changamoto ni nyingi, lakini wito ninayotoa sana sana kwa wakazi wa kata ya Koryo ni kwamba tutakuwa na uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi wa 10. Naomba wajitokeze kwa wingi sana wananchi wa kata ya Koryo, na manake watakaponichagua kwa kura hizo nyingi, mimi inaweza ikanipa nguvu ya kutoka hapo kwenda kushughulikia matatizo yanayotukabili ndani ya kata yetu hii ya Koryo kwa kushirikiana na mbunge atakayekuwepo kwa kipindi hicho. Asanteni sana.